Jesus.
Njooni mbele. Njooni mbele, msimame karibu na mimi hapa.
Come and stand before me here, close by me.
Endelea kupiga makofi wanapokuja hawa.
Please clap your hands for Jesus as they're coming.
Endelea kupiga makofi wanapokuja hawa.
Please clap your hands for Jesus as they're coming.
Haleluya.
Amen.
Haya. Sasa moja moja tu ataongelea na moja. Sikiliza, Dina Makole yuko Washington kule Seattle.
The lady there, she stayed in Washington.
Na huwa ni mfuasi sugu wa Robert TV.
They were going through Robert TV. They see testimony.
Ni mshirika mkubwa sana.
It's a big program.
Anafuata kila nikija Amerika lazima aje, lazima fly kwenda Texas, kwenda wapi, atakuja time to time.
By the grace of God, if I come over in the America, he always come and follow us.
Lakini pia ni mtu wa shukurani mara kwa mara.
And she's a grateful person every time.
Kila nikija Amerika ananibariki kweli kweli.
And when I come to America, she always bless me.
Sio kwa mavazi, sio kwa fedha, lakini anaweza kununua kitu ambacho kitasaidia huduma ya Bwana.
Not by clothes, not money, but she can just buy something which can help the ministry.
Anaweza kununua mic ya gharama mpaka $1,000 mic
You can buy microphone maybe for $1,000, new.
za kisasa kabisa. Na hata anaangalia kule tunachofanya times hii, wakati huo amekuja amenunua mic tena za karibu 8.
And even right now, she buy microphones again.
Karibu mic 8, yani 8 pieces.
She buy 8 pieces of microphones.
Yeah. Analeta tu, ni moyo tu wa kutoa.
She just give.
Lakini hebu sikiliza, huyu Mungu amemtoa wapi?
Now see, I want you to listen where God take her from.
Alikuwa na magonjwa, alikuwa msabato.
She was really sick.
Alikuwa katika Seventh Days nini Baptist.
Oh, she was going to Seventh-day Baptist Church.
Sasa akawa na mateso na magonjwa.
And she was really sick by then.
Hajui nani wa kumponya.
And nobody can help her.
Hajui wapi aende.
She didn't know where to go.
Lakini alipopata habari ya maombezi haya Robert TV,
And when she go through in my Robert TV,
akapiga simu,
and she called us, I pray for her.
nikamwombea kwamba Mungu ampe, amshindie yale magumu alionayo.
And I said, may God heal her.
Mungu alikuwa na magumu mengi, akatenda Mungu la kwanza.
She was really sick. God did one.
Mama akasema, la, kumbe iko njia ya kupona rahisi hivi.
And she was, oh, this is the way for me to get healed.
Huyu mtu hajaniwekea mikono, hakuna maji wala mafuta, nimefunguka hivi.
And this person doesn't lay hands on me. There's no water or anointing oil. And she was delivered.
Akangoja la pili.
And she waited for another one.
Akaja, tulikuwa Texas.
And when we went in Texas, she come again.
Akaja, alikuwa na miguu mibovu sana. Alikuwa hawezi kuvaa viatu kama unavyomuona leo amevaa viatu.
She couldn't even wear shoes as you see her.
Miguu yake ilikuwa imevimba.
Her feet were really swollen.
Haikai kwenye viatu kabisa.
She can't even get in the shoes.
Na hawezi kupanda stairs.
She can't even go upstairs.
Lakini baada ya maombezi anarudi anasema, baba, mimi leo napanda ngazi kama mtoto.
After we pray for her, and she said, Father, me, today I'm going to build an altar like a child.
Ndio.
Amen.
Anasema zamu hii nimekuja hapa Idaho,
She said, when I come in Idaho,
ni wakati wangu wa kutoa ushuhuda.
it's for me to give, to testify.
Maana nimemthibitisha Mungu amefanya kwangu.
Because I really acknowledge what God did for me.
Mungu akifanya, anafanya completely.
You know, when God do something, He does completely.
Amina.
Amen.
Mshike jirani yako, mwambie Mungu akifanya anaponya kabisa.
Hold your neighbor and say, if God heal you, he will kill you indeed.
Amina.
Amen.
Mungu hana mashaka.
God doesn't have any problem.
Yesu akifanya anafanya kabisa.
If God do, he will do indeed.
Sasa tusikie kutoka kwake, zungumza kwa lugha yote unaijua ambayo itakuwa rahisi.
Now, let's hear what she's going to say from her own language.
Hamjambo kanisa.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
All the time.
God is good
God is good.
all the time.
Kama vile mmesikia Papa amesema, kwa majina yangu ninaitwa Dina Makori kutoka Washington, Seattle. Huyu Papa nimemjua sasa karibu ni mwaka wa 3 tangu nikutana naye kwenye YouTube. Nilikuwa tu napekua simu. Nilikuwa nimefika mwisho wakati huo. Nikachukua simu, hata kanisa sasa wakati huo nilikuwa nimeacha kuenda kabisa. Nikachukua simu nikasema wacha nijaribu tu mara moja sasa. Nikishindwa niwache. Hata nilikuwa sasa nimesema kama nikufa nikufe. Sasa nikapekua simu nikakutana kuna mchungaji wa kwanza nilikutana naye wa Tanzania.
Nikaangalia kipindi moja hapo ya pili, lakini vile alikuwa anahubiria hiyo mahubiri yake haikuniingia, nilisema huyu sitani tena. Nikaendelea. Wa pili nikakutana na huyo papa. Nikafungua vipindi zake, nikaangalia, nikaona vile jinsi wale watu wanapona, miujiza wanapokea, ushuhuda yenye wanatoa, hata wachawi vile wanaroga, wanatoa ushuhuda sao, ile mambo wamefanyia watu. Tena nikaangalia kingine, nikaangalia tatu, nne. Mimi nikamwandikia message kwa WhatsApp. Nikamwambia papa, nimeangalia hizi vipindi, nimeona wakati huo alikuwa anahubiri, anataka watu watoe pesa kama ya kuchangia mafuta ya gari akienda kuhubiria. Sasa nami nikaandika hiyo message nikamwambia nataka kutoa pesa ya mafuta nichangie, lakini sijui jinsi namna itakapo kufikia. Alafu kile kilichonifanya nikamwandikia hiyo message ni vile tu majina ni mbili, Robert Raphael TV Tanzania. Na kawaida sisi tunatumianga majina tatu. Wa Kenya tunatumia majina tatu. Sasa niliona nikituma hiyo pesa pengine kitambulisho yako inaweza kuwa na majina tatu, uende usumbuliwe tena irudi, alafu tena niende kushughulika tena kutuma. Ndio maana nikakuandikia zile message.
Ndio.
Tena nilisubiria kesho yake mwenyewe tena akanipigia simu sasa. Yeye ni mkarimu sana. Ukimpigia simu ama umwandikie message, akipata wakati atakupigia. Sasa aliponipigia simu tukaongea. Akaniambia hizo ndio majina, nikatuma hiyo pesa kwa M-Pesa. Alafu kutoka hapo akaniombea. Aliponiombea mimi nilikuwa mgonjwa sana. Vile mnaniona hivi hii mwili yangu nilikuwa nimefura. Tumbo ilikuwa niko na tumbo kubwa, unaweza fikiria niko na mimba. Vitu zilikuwa zinanitembea kwa mwili mzima. Mpaka zingine zilikuwa zina hapa kwa macho nilikuwa nasikia ni kama sindano zinanidunga. Macho inatetemeka hivi. Hiyo baba aliponiombea mara ya kwanza nikaanza kusikia nafuu. Hizo vitu zikaniondokea. Sindano zikaacha kunitunga tunga. Vitu zote zilikuwa zinanikimbia mwili kila mahali, kwa miguu, kichwa huko, zikapungua. Tena mara ya pili nikarudi tena nikampigia simu. Nikamwambia papa, uliponiambia sasa ndio sasa macho imenikasa. Hizo vitu sasa ndio zinanitunga kweli kweli. Tena akaniombea. Aliponiombea kwa hakika Yesu ni mkuu.
Amen.
Hiyo vitu ziliniondokea. Mwili wangu ukaanza kurudi. Kutoka hapo baada ya wiki moja nilienda nikatapika, nikatapika mpaka damu. Nilihara, mwili yangu ikarudi normal.
Amen. Amen.
Sasa kutoka hapo kilichobakia miguu. Miguu ilikuwa inanisumbua, kwenda stairs ilikuwa ni kazi ngumu kwangu. Nilipoenda nikakutana na yeye tena Texas last year September. Nikamwelezea pale ya hizi miguu, akaniombea pale. Aliponiombea kwa hakika hizo vitu zote zilishaniondokea. Sasa stairs naweza kukimbia. Mwili wangu nimejisikia nikiwa mwepesi, ni kama mtoto mdogo, naweza kuruka, naweza kukimbia kama kijana.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands for Jesus, please.
Ninamshukuru sana sana Bwana Yesu kwa yale yote makuu amenitendea.
Yes.
Amen.
Na kweli Yesu ni mkuu na ni mwenye upendo.
Amen.
Ukimwomba hakuna kile atakacho kunyima, yote anakutendea na anaweza.
Amen.
Amen.
Subiri kidogo kabla ukabidhi mic. Hebu tupe summary ya kitu alichozungumza.
In Swahili. Oh, okay.
In English.
So I think she was saying that she met Pastor almost 3 years ago, and also she was following Pastor through his channel. And one day she heard about they were doing some contribution back home in Tanzania, and she decided to contribute also. And when she did, starting from then, she ended up finding the phone number for Bishop on the website, and she contacted, they pray for her, and by then she was healed. Honestly, she was having issues with legs, in her stomach. There was like stuff were going on, which were like snakes and stuff like that. But by the grace of God, after the prayer, she did get healed. And right now she can even run. She can do what she couldn't do before. And glory to Jesus.
Makofi na vigelegele. Asante sana.
Thank you.
Hebu uniambie mwanangu Dina,
Now tell me, my daughter, are you
unayo furaha?
Na furaha sana isiyo na kifani.
happy?
Leo umekuwa kijana.
Nimekuwa kijana.
Today you look young.
Wakati ule alikuwa mzee.
You know, by that time she was old.
Aliyemloga alimloga afarakane na mume wake,
Or the person who witched her make her to separate with the husband, so that the husband can see her old.
kwamba mume wake amuone mzee. Ngozi yake ikabadilika ikawa ya kizee.
She changed, become an old lady.
Akawa na mvi kichwani, akawa na mvi kwenye macho,
She become with white hair. She got like white hair.
akazeeka.
She get old.
Kuna uchawi?
There's witchcraft indeed.
Akazeeka.
She get old.
Lakini baada ya maombezi
But after the prayer,
unaweza ukamwona ni kijana.
you can look at her, she's young.
Mtu amezeeka kuanzia kichwani mpaka miguu imevimba, hawezi kuvaa viatu.
A person can get old from the head until the feet. She can wear shoes.
Hebu niambie, leo unavaa viatu?
Today you're wearing shoes, huh?
Zile viatu sikuwa ninavaa siku hizi ndio naingia vizuri.
Today I'm wearing nice shoes.
Na zile zenye nilikuwa ninavaa wakati nilikuwa nimefura miguu sasa sivai, ni kubwa.
Haleluya.
Yeah, the old shoes which I was wearing, I couldn't wear them. I don't wear them anymore. Glory to Jesus.
Zile shoes alizokuwa anavaa
The shoes which she used to wear,
leo akijaribu ni kubwa.
today it's big than her feet.
Anabidi atafute viatu vingine.
Now she has to look for another shoes.
Miguu yake imerudi kuwa normal.
Glory to Jesus.
Jamani, Yesu anaweza.
That's why Jesus is able.
Miujiza hii nataka shuhudie nyinyi muone watu mlioko Amerika. Unaniangalia ukiwa Afrika, ukiwa Europe, ukiwa Amerika, katika state yote. Hawa wanaombewa bure.
These people, I want everybody from all over the states to watch.
Hakuna maji wala mafuta.
We don't use water or anointing oil. Uh-uh.
Ni kwa jina la Mnazareti.
Just the name of Jesus of Nazareth.
Msihangaishwe na manabii wa maji na mafuta.
Don't allow those people to start asking for oil.
Msiagize maji kutoka Afrika kwa DHL.
Don't ask water from Africa.
Mnapoteza hela zenu bure.
You are wasting your money for nothing.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Ukimtafuta kwa bidii ataonekana kwako.
If you seek him in truth, he's going to find.
Amina.
Amen.
Ile mizigo uliyo nayo ataitua kwako.
Every the burden you got, he's going to heal you.
Mungu atakuinua tena.
God's going to take you to another level.
Mungu atakupa mume.
God's going to give you a husband.
Mungu atakupa mke.
God's going to give you a wife.
Mungu atamrudisha mke aliyepotea.
God's going to change your life again.
Mungu atarudisha vijana waliopotea.
God's going to change your story again.
Mungu atakurudishia afya katika jina la Yesu.
God's going to give you a good healing in Jesus' name.
Lakini anasema ukinitafuta kwa bidii
But he said, if you seek me in spirit, he's going to reveal himself to you.
ataonekana kwako. Amina.
Amen.
Mama tangu apokee muujiza
Mama, since she received her miracle,
ni mtendakazi.
she worked.
Amina.
Amen.
Ni mtendakazi kwenye kanisa.
She does work in the church.
Amina.
Amen.
Wewe ukishapona kanisani huji.
You, after you get healed, and then you don't come to church anymore.
Unaenda kwa bosi wako kwenye kiwanda,
You go to your boss, and then you don't come to church.
kanisani huji. Kanisani utakuja ukijisikia.
You come to church if you're like, I got to go today.
Lakini sehemu zingine unakimbia.
But other places, you go.
Wakikualika tuna ndoa sijui state nyingine,
If they ask you there's wedding in another state, you're just going to dress up and go.
unapenda starehe starehe tu, ule, unywe, uchekecheke, urudi nyumbani kwako.
You eat, drink, dance, and then you go to your house.
Alafu anasema mimi ni mlokole.
And then you say, I'm a Christian.
Mlokole gani huyo?
What kind of a Christian is that?
Amina.
Amen.
Mshike jirani yako muulize, wewe mlokole gani?
Hold your neighbor and ask, what kind of a Christian are you? Or a believer?
Muulize hata kama hataki, wewe mlokole gani?
Ask them if they don't want to answer you, ask them.
Amina.
Amen.
Anataka mahali pa starehe starehe tu.
They just want a place where they can enjoy, where they're going to give money, they're going to contribute.
Kule atatoa hela, kule atatoa michango. Tuna sherehe tutakuwa Arizona.
We have wedding in Arizona.
Masaa 8 kuendesha. Yuko tayari.
4 days you're going to drive.
Tutakutana Oregon, yuko tayari.
We're going to meet on Oregon, you're going to go.
Ata drive masaa 4.
Whatever state you spend.
Lakini kanisani umuone,
But in the church, you don't want to come.
lakini sio dada huyu Dina.
But this sister, she doesn't do that.
Amina.
Amen.
Lengo la Mungu kukuponya ukamtumikie.
The vision of God to heal you is for you to save him.
Kama unavyomuona huyu alivyopona anamtumikia Mungu.
Once she gets healed, she starts saving the Lord.
Angalia Kutoka.
Go in the book of Exodus.
Kutoka 23
Exodus chapter
23.
23.
23. 23 tutasoma mstari wa 21 mpaka mstari wa hebu tuende direct kwa sababu ya muda. Tutasoma mstari wa 25. Read.
Exodus
Chapter 23 from verse 25.
chapter 23, verse 25.
Yeah.
I'm going to read Exodus chapter 23, verse 25 in Jesus' name. Worship the Lord your God, and his blessing will be on your food and your water. I will take away sickness from among you, and no one will miscarry or barren in your land. I will give you a full life.
Amina.
Amen.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Amen.
Kwa hiyo ukimtumikia Mungu, Mungu ndo anakupa hivyo vingine.
If you save the Lord, other stuff will come after you.
Sijui kama kuna mtu nasema naye hapa.
I don't know if I'm talking to somebody.
Hii ndio njia ya kupona.
This is the way of getting healed.
Mtumikie Mungu, nitakupa afya.
Save the Lord. He's going to give you good healing.
Hakutakuwa na mtu ambaye atapata ataharibu mimba.
Nobody's going to have miscarriage in your house.
Amina.
Amen.
Lakini sharti ufanye nini?
But you need to save.
Yes, umtumikie Mungu.
You need to save God.
Amina.
Amen.
Sasa sisi hatutaki utumishi.
Now we don't want to save.
Tunataka kwenda kwenye sherehe.
We just want to go to the weddings.
Alafu tukiumwa ndio tunakuja kwa Mungu.
Then when you get sick, you come to seek the Lord.
Tunalalamika.
You start crying.
Ninaumwa hapa.
I'm sick here.
Naumwa kifua.
My chest pain, my back pain.
Naumwa mgongo. Mungu mbona amechelewa kunijibu?
How come God doesn't heal me?
Mimi nifanyeje sasa?
What can I do?
Ujui na sisi wachungaji tunahangaika kukuombea. Tumuombee huyo apone. Wa nini?
You need to know that even as servants, God was, God, can you heal him?
Acha endelee kuugua.
They don't want to seek the Lord.
Endelea kuumwa tu.
You keep sick, getting sick.
Huna faida.
You don't have meaning.
Ukiwa na afya kwenye sherehe.
If you are in good health, you go to the wedding and dance.
Ukiumwa unakuja kukulalamika.
Then if you get sick, you come to Jesus.
Mungu anatufundisha tutumike kwanza.
God is teaching us. We need to seek him first.
Amina.
Amen.
Tufanye nini? Mkienda kule kwenye kwa mabosi kwa ofisini,
Work. If you go to your bosses at work,
simu mnaacha pale.
where
Simu mnaacha pale simu zenu.
you put your phone right there
Unafanya kazi
and you work
masaa 8.
8 hours a day.
Ni kweli?
Am I lying?
Ukija kanisani simu yako huwezi kuizima. Umekuja kwa bosi ambaye ni Mungu pia, ni bosi naye.
You come before Jesus, who's the king boss.
Lakini huwezi kuzima simu.
You can't turn off your phone.
Simu ikiita unatoka nje.
If somebody calls you, go answer your phone.
Alafu na expect Mungu akujibu maombi yako.
What do you expect God to do to you?
Kweli? Sisi ndio tunachelewesha miujiza.
All of us, we need miracle.
Tunatakiwa kumheshimu Mungu kuliko tunavyoheshimu mabosi wetu ofisini.
We need to respect Jesus more than how we respect human being at work.
Na hiyo ndio njia ya kupona.
And that's another way of getting healed.
Mimi nakufundisha, mimi ninaondoka ila nakufundisha tu.
I'm just teaching and I'm going to leave this country.
Ukiyazingatia uponyaji uko nyuma yako.
If you hold on this, you're going to get healed.
Ukiyapuuza
If you neglect this, sickness is in front of you.
magonjwa yako mbele yako. Amina.
Amen.
Kwa hiyo uchague mwenyewe.
Now you're going to choose yourself.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu hata kusikiliza, utalia na Mungu atanyamaza tu.
And God is not going to say anything to you.
Mungu anataka tumtumikie.
God wants us to save him in truth.
Asante Dina kwa kutoa ushuhuda, na tumejifunza watu wengi. Sio nyinyi tu hapa, mimi nazungumza na nchi na dunia nzima hii.
Thank you so much for giving your testimony.
Wataangalia maelfu baadaye hiki kipindi.
1,000 people will follow this.
Wale wanaojua lugha hii watafaidika.
Those who know this language will follow you.
Kuna mtu nasema naye mahali.
Am I talking to somebody there?
Kuna mtu ananisikia mahali, na magonjwa yako yataondoka.
Somebody's listening to me. And this, I'm going to leave.
Ukiyafuata haya utapona kama Dina katika jina la Yesu.
If you follow this, you're going to be healed like Dina in Jesus' name.
Piga makofi.
Please clap your hands for Jesus.
Ndio. Dina, unawaambiaje wanaokusikia kwa YouTube sasa?
Now, what are you going to tell those who are following us?
Una ujumbe wote wa kuwapa wagonjwa kama wewe?
And those who are here?
Kwa wale ambao wananisikia kwa yenye YouTube ama ambao wenye wako hapa, ujumbe nitakao waachia ni kwamba kama ni kuokoka, ukiamua kuokoka, okoka.
Amen.
Wacha kuokoka nusu, tuseme mguu mmoja iko nje na ingine ndani. Kuja mzima mzima, uingie kwa Bwana akuokoe na akukomboe.
Amen.
Asante sana. Njoo mzima mzima uone uzuri wa Yesu.
Come to Jesus in fullness.
Bwana Yesu akupe hata usioyaomba.
May God heal you.
Anayekulani alaniwe.
Those who curse you, let them be cursed.
Anayekubariki, mkono wa Bwana uwe juu yako.
Those who bless you, let the hand of God be upon you.
Mungu akuokoe wewe na familia yako.
Those who are going to heal you with your family.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
You are free.
Amen.
Piga makofi, piga mikono, piga mikono kwa Yesu.
Clap your hands for Jesus.